Good morning, guys. Good morning, Kenyans. I'm Elizabeth Akinyi, and today I want to talk about something which has been affecting me for so long. I got married when I was 25, when I was 24 years old, and I stayed in my marriage for 10 years. Then later, I left because it was so toxic. But I'm not here for that today. I'm going to speak in Kiswahili so that everyone can understand what I'm talking about. Leo naita wababa wote hapa, naita wamama wote hapa. In short, naita wazazi hapa. Na pia naita hata watu wale wazima ambayo wako na umri kunishinda. And this is my question. Ni sawa baba akibeba mtoto wake na kitu yake inasimama akibeba mtoto wake? Ni sawa? Narudia hiyo swali. Ni sawa baba akibeba mtoto wake na huku kitu yake imesimama? Kila akibeba mtoto kitu yake imesimama. Kwa wababa ni sawa? Now this is my story. When I gave birth to my second child, my marriage was very toxic. And one day I realized that bwanangu akibeba mtoto wake kitu yake inasimama. At first I was shocked. When I asked him, karibu anipige. Nikanyamaza. Then nikaanza kufuatilia kimakini. So one day akiwa kwa kitanda, alikuwa amelala na mtoto na mimi nilikuwa nafua tu hapo karibu, nilikuwa nafua. Sasa nikifua, mtoto alikuwa analia, nikamwambia anishikie mtoto. Then akachukua mtoto, lakini hakutoka kwa kitanda. Alibeba mtoto kama alilala kama anaangalia juu, then akaeka mtoto kwa hapa chini yake, hapa chini yake, ikawa alikuwa anatingisha mtoto hapo hivyo akimbembeleza. So my mind clicked and I knew something was wrong. Then nilienda nikafunua ile blanketi hivi and I asked him ni nini naendelea hapa. Nikapata kule chini kumeharibika mambo. I took my kid and nikaanza kumbembeleza, but nilikasirika sana, lakini I was afraid kumapproach na pia hata kumuuliza ni nini hizi anafanya, lakini nikaanza kufuatizia kimakini bila kumwonyesha that nimeshtuka ama nimeona nini. Unaona? One day ikaendelea hiyo tabia ikaendelea, kila akishika mtoto kitu yake inasimama, ukimwacha na mtoto hizo ndio vitu zenye anafanya. Then I was like, ni nini naendelea hapa? I was so worried. Then I called my mother, nikaambia my mom, "Mom, bwanangu akibeba mtoto wake kitu yake inasimamanga always. Is it normal with men? Sababu sijawahi kuona kitu kama hii." Then my mom was like, "Shetani ishindwe, huyu bwanako mbona ako na tabia za kiajabu ajabu?" Then my mom was like, "Liz, hiyo si ndoa, run for your life." And she was like, kule kwao ni kuna mtu alilala na mtoto wake mwenye amezaa? That was my mother's question by that time. And I told my mother I don't know because I don't know even his background. Unaona? So this thing iliendelea, my dear people, iliendelea. One day akanituma niende nimletee towel kwa kamba. Nikajidanganya nimeenda kuleta towel na sikuenda kuleta towel. Nikajificha nyuma ya mlango. I wanted to see what is going on. Then akachukua mtoto akaanza kufanya hivi kwa kitu yake. Uzuri mtoto alikuwa na pampers.
Then hiyo siku sasa nilimapproach. I wanted him to know that nimemuona kenye anafanya. Then this guy alishtuka, alishtuka sana. Then I asked him kwa nini anafanya hizi vitu ambazo anafanya. Nikamuuliza, nadhani huu mtoto ni wako. Why are you doing this to your own blood? And I told him, I'm so disappointed in you. Why are you doing all this? Hiyo siku alishindwa kuongea, kujiexplain, alishindwa. Then later akishatoka kwenda akienda kazini jioni hiyo, what he told me, he called me akaniambia, mama, nataka ujue ya kuwa it's normal, kitu ya wanaume usimamanga tu hivyo. Mi yangu ikisimama si ya kwa niko na ubaya. I cannot rape my own child. Kitu ya wanaume usimamanga tu hivyo. And nikamuuliza usimama tu hivyo hata kwa watoto wao? And akaniambia inasimamanga tu hivyo, it's normal for men. And I was like, sijawahi ona kitu kama hii. Then there was one of my friend, I called one of my friend in my house and I told her ya kuwa fulani, hii na hii na hii inanifanyikia. Is it normal juu tumezaa kufuatana? Wewe pia ina bwanako anafanya hivyo kwa mtoto wako? And my friend was like, hey, Liz, hapana, asikudanganye ya kuwa hiyo kitu ni normal. This is a person who will rape the kids. Usimwache na watoto and kuwa macho sana. Usimwache na watoto na usimwache abadilishe mtoto pampers. And those days my husband was insisting kubadilisha mtoto pampers. Alikuwanga hataki nibadilishe mtoto pampers. Yeye ndiye alikuwanga anataka abadilishe mtoto pampers. Na ukishamwacha abadilishe mtoto pampers, in the process hapo hapo akabadilisha mtoto pampers, kitu yake ilikuwanga ikisimama. Then I was like, hapana. Nikasema hii uoga naitoa sasa. Then I told him that from today hautabadilisha mtoto pampers. Huu ni mtoto msichana, nitakuwa namuhudumia mimi mwenyewe. Hata akipupu mwache tu, mimi mwenyewe nitambadilisha. Then he was like, huu ni mtoto wangu mpaka nimbadilishe pampers mimi mwenyewe? And I told him no. Unaona, from that day nikakataa asibebe hata mtoto wangu. I used to walk with my kid kwa mgongo, iwe naosha vyombo, iwe nafua, ako kwa mgongo yangu, iwe naenda kwa duka, iwe naenda kwa kibanda kununua chakula, ako kwa mgongo yangu, because I was so afraid. So I give it a chance again. Tukahama hapo mahali tulikuwa tunaishi, tukaenda kwa kwingine tena, kuishi tena kwa nyumba ingine. Then one day the same thing happened. So venye the same thing happened that day, nikamwambia leo sasa siwezi kukuweka na kupigia tu nduru hapa, kila mtu akuje aone kile ambacho unafanya kwa watoto wako. Then ile naanza kupiga nduru, akanishika mdomo. Venye alinishika mdomo akaniambia, acha nikwambie, acha tu nikwambie, acha tu nikwambie. Nikamwambia ongea haraka kabla sijapiga nduru nikaita watu hapa. Then he was like, I'm sorry, sijui ni shetani gani imeniingia, naomba msamaha, sijui ni shetani gani imeniingia, naomba tu niweke kwa maombi, sitawahi kurudia, sababu anajua I pray a lot, nashinda kanisani, most of my times niko church. So alikuwa like niweke tu kwa maombi, kuniaibisha kwa watu will not help. Then ushaikuwa in love, umependa mtu, ina maana that yani hata anakuangamiza lakini you still forgive. Then I forgave him thinking that atabadilika, but hakubadilika. Hapo katikati nikakuja nikapata mtoto wa tatu. So when I got my third child, huu mtoto hakukuja kwa njia nzuri. Alianza kugonjeka from the word go, akagonjeka for 2 years.